Hey, mambo vipi? Leo tutazungumzia kuhusu Git na kuona ni nini maana ya Git na Git haswa ni kitu gani. So, Git ni zana muhimu kwa watengenezaji wa program na wabunifu wa tovuti mbalimbali. Git ni kama daftari la kurekodi mabadiliko ya kazi yako ya kwenye kompyuta, hasa linapokuja swala la kuweza kutengeneza program ama kuandaa kurasa za wavuti mbalimbali. Basi Git ni zana ambayo ni muhimu sana kuwa nayo na kuweza kuitumia katika kompyuta yako. Fikiria kama unaandika ripoti, kila mara unapoimaliza na kuifanya mabadiliko tofauti tofauti, unanakili toleo la zamani kwenye daftari tofauti. Git inafanya vivyo hivyo kwa njia ya kidigitali, ikifuatilia mabadiliko yote unayofanya kwenye faili zako. Kuna faida gani ya kuweza kutumia Git? Git imekuwa na faida nyingi sana. Baadhi ya faida hizo nitakuelezea hapa katika video hii ya leo, lakini pia kuna na faida nyingine nyingi tu ambazo sijazigusia. So kwanza, kurudisha kazi. Endapo kuna sehemu iliharibika, unaweza ukatumia Git kurudi kwenye toleo la zamani ambalo lilifanya kazi vizuri. Hiyo ni miongoni mwa faida ya kutumia Git katika kazi zako za programming na hata vile vile katika masuala mazima ya web development. Kufanya kazi kwa pamoja. Watu kadhaa wanaweza kutumia Git kufanya kazi kwenye mradi mmoja, wakifuatilia mabadiliko ya kila mmoja na kuunganisha kazi zao. Imetokea mnafanya kazi as a team, mnatengeneza tovuti fulani ya mteja ambayo muko watu kama wanne, watano, kila mmoja ana kazi yake katika hiyo project. So change yoyote ile ambayo ataifanya mmoja wenu mtaweza kuona na mtakuwa mna uwezo wa kupata project yenu sehemu moja. Kila mtu ana uwezo wa kuishusha na kuweza kuifanyia kazi, na zile changes ambazo ataziweka basi zitaonekana na wale wengine ambao wanatumia. Hiyo ni faida mojawapo pia ya kutumia Git katika kuandaa na kutengeneza mradi fulani kwa pamoja. Vile vile kuhifadhi historia. Git inaonyesha historia nzima ya mabadiliko yote yaliyofanywa. Kwa hiyo kama kuna changes ambazo zilifanyika utaweza kuona kupitia Git kuanzia mwanzo wa project hadi kuweza kukamilisha hiyo project. Mtakuwa mna uwezo wa kuona vitu vyote vile ambavyo viliweza kubadilika, kuongezwa, kupunguzwa, na nani ambaye amepunguza, nani ambaye ameweka kitu hicho. Labda tuangalie mfano wa kawaida wa matumizi ya Git. Fikiria unaandika tovuti, okay? Unatengeneza website. Unaanza na faili ya HTML tupu, unaongeza maandishi, picha na staili mbalimbali. Kila mara unapohifadhi mabadiliko, Git inahifadhi nakala ya faili yako ya HTML kwenye repo yake. Nadhani umesikia neno repo na hujui linamaanisha nini. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu kwa vile ndio mwanzo tumeanza kugusia na kujifunza kuhusu Git. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kujifunza katika hii issue nzima ya utumiaji wa Git katika kompyuta zetu, kuweza kuhifadhi project zetu na kuhakikisha tunaandaa project ambazo zipo kiprofessional. So Git itahifadhi nakala ya faili yako ya HTML kwenye repo yako. Baada ya muda unaamua kubadilisha rangi ya mandhari ya tovuti yako. Unafanya mabadiliko kwenye faili yako ya CSS na kuhifadhi tena. Git inahifadhi nakala mpya ya faili yako ya CSS. Sasa unataka kushirikiana mabadiliko uliyofanya na rafiki yako ama rafiki zako ambao unashirikiana nao katika hiyo kazi. Unaweza kupeleka mabadiliko yako kwenye hifadhi ya mtandao, mfano tukatumia kitu kinachojulikana kama GitHub kuweza kuhifadhi hayo mabadiliko huko, na rafiki yako ataweza kuvuta na kuona mabadiliko hayo kwenye kompyuta yake na kuona mabadiliko uliyoyafanya wewe. Na vile vile yeye atakapofanya mabadiliko yoyote, na wewe pia una uwezo wa kuvuta. Baada ya yeye kuweza kuweka, wewe utakuwa na uwezo wa kuvuta na kuona mabadiliko aliyoyafanya yeye. So mtaweza kushirikiana hadi kuweza kumaliza hiyo project ambayo mmekuwa mkitengeneza kwa pamoja. So tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua kuhusu Git na vile ambavyo inatumika, lakini pia vipi tutaweza kuitumia. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yangu Ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa video hii ambayo leo tumeanza kwa kuangalia Git ni kitu gani. Tutakuja kuoneshana namna gani ambavyo tutaweza kuingiza Git katika kompyuta zetu, lakini pia jinsi ambavyo tutaweza kuitumia Git na utaweza kuielewa vizuri na kuona umuhimu wake wa kuweza kutumia Git katika uandaji wa projects mbalimbali ambazo haswa tunazungumzia zile za programming na masuala mazima ya web development. So asante sana, like video hii na tukutane katika video ambayo itafuata. Asante.